Unabii umetimia, unabii uliotabiriwa tarehe 22 mwezi wa tatu mwaka 2026. Nabii wa Mungu Apostle Florian GR alitabiri na kusema kwamba anaona ajali ya basi kabla ya kufika mwezi wa sita, na sasa umetimia. Siku ya tarehe 17 katika wilaya ya Mikumi mkoa wa Morogoro, ajali ya basi la Laviha Luxury imetokea.
Katokea na tatizo la gari kupata kukwama kwa njia na kuingia mtoni, na changamoto mpaka gari usababisha kukwama ilikuwa ni mvua kubwa, na pia gari ikafeli breki ikaruka kwenye bamsi na kuangukia mtoni.
Lakini ikawa naendelea kuomba na nikaona basi, nikaona basi, nikaona basi exactly ambalo linaenda kuua watu wote. Akaniambia damu nyingi ambayo inaenda kumwagika kwa mara moja ni hili basi ndani ya Tanzania. Nikaona basi hii ni before, hii ni kabla tujafika mwezi wa sita. Okay, nikaona basi ambalo watu wanakufa, linapata ajali, watu wanakufa. Bwana akaniambia ombea, sitisha, kutakuwa kuna vifo vya aina nyingi watu.
Ambapo nabii baada ya kutoa unabii huo alisema kanisa liombe juu ya majeraha na vifo vitakavyotokea, maana aliona vifo vingi katika ajali hiyo. Na sasa Mungu kajibu, ajali imetokea, lakini vifo havijatokea, hata mtu mmoja hajapoteza maisha, ni majeruhi tu, na sasa wanaendelea vizuri. Jina la Bwana litukuzwe, maana maombi yamejibiwa. Ajali imetokea, lakini vifo havijatokea. Jina la Mungu wa baba yetu Apostle Florian GR litukuzwe katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mimi ni Mtanzania.
Mimi ni Mtanzania.
Naipenda nchi yangu.
Naipenda nchi yangu.
Naipenda nchi yangu.
Naipenda nchi yangu.
Napenda watu wa Katika jina la Yesu.
Napenda watu wangu. Katika jina la Yesu.
Ninajiombea.
Ninajiombea.
Na ninaliombea.
Na ninaliombea Taifa langu.
taifa langu. Watu wake.
Watu wake.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wala magonjwa.
Wala magonjwa.
Wala ajali.
Wala ajali.
Wala mvua.
Wala mvua.
Wala mafuriko.
Wala mafuriko.
Yasizuru maisha yao.
Yasizuru maisha yao.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika